I loved her very much.
It is well, Mama.
Rest in peace.
It is well.
It is well.
It is well.
It is well.
Okay, habari zenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati huu namshukuru Mungu kwa kuwa amekuwa mwaminifu kwetu. Umbali huu tunasema yeye ni Ebeneza. Nawashukuru sana watu wa TikTok. Kwa hakika mmekuwa upande wetu. Hata kama kuna misunderstanding hapa na pale, tunawashukuru tu sana. Mimi kwa majina naitwa Susan Phoebe. Okay, wacha tu nijiambie. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio yule mnasema nilimtemea mate. Sasa wacha niwaambie, sio hivyo. Sio hivyo kabisa. Wacha tu niongee nitoke. Mimi na Milka tunapendana sana. Tunapendana. Na hakuna mwenye angeweza hata kunitenganisha na sistangu. Hiyo tu ni misunderstanding na sikuwahi mtemea mate. Tafadhali. Juu wengi wenu wamekuwa wakiuliza huyo Phoebe yako wapi? I'm not guilty. Ndio huyo mimi. Unajua amtujui. Sisi tunajuana sisi kwa wenyewe. Kwa ground kuna venye mnajijua, lakini tukikuja kibinafsi we know each other well. Na nina advice, msiwaingilia watu wenye wametoka tumbo moja, hamjui ni nini. Milka alikuwa ananipenda. Despite alikuwa anasema venye alisema, hiyo ni kuongea tu. Na mimi hiyo yenye alisema sijui kusameana, kusameana, Milka mimi namjua. Hakuna mwenye amjui kwa familia yangu. Mandugu zangu ndio hawa. Mnaweza wauliza kama nilimtemea mate kwa matanga ya mamangu. Sikuwahi fanya hivyo. Sikuwahi fanya hivyo. Na ninasema wacha soul yake i rest in peace. I still love her. I still love her.
Asante.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
And that is a serious condition where blood clotting becomes overly active of the body's blood vessels, and this can lead both to blood clots and bleeding as the body's clotting factors and platelets are depleted.
Sawa sawa. Maybe later, not now. M-Pesa iko na 1420 plus 8100.
Na hii, thank you very much. Na hii
Aya, kitabu ndio hii.
tulikuwa na pathologist anaitwa
Kuwa na hesabu yako. Hii kitabu ni 14,000.
Gulumbi. Niliperform, aliperform tukiwa hapo. Mimi personally nilikuwa naangalia bit to bit to make sure, just to put those ideas, to make sure that Milly akienda kurest anaenda na amani na kila mtu as a family tuko na closure. So that is exactly what passed. Hizi zingine achana nazo. Ni naysayers. Na mimi hata wakati wa mwisho tulikuwa tunakimbia, tulikuwa pale. So what I wanted to say is this, TikTok, we have love for you guys, more love. Mmetusupport sana, you have kept your promise, umesupport. Lakini this is what I will advise, tuendelee kusupport Brian and Sheila. Na mjue ya kwamba Milly bado alikuwa amehost dada yake mdogo na ndugu yake, lakini TikTok what they know ni watu wangapi? Milly had a big heart. Let us just take it from me as part of that family. Tunataka kushukuru sana. Wacha Mungu awabariki, wacha Mungu atende mema. We have tried. Tulikuwa na quagmires mingi. Me as the chairman, after the actually tulikuwa na hiyo kimbikimbi kabla ya pass. After hiyo kimbikimbi, you just imagine tulikaa chini. Wale ambao walikuwa wanaongea mambo yao. Okay, mlitutukana na lakini na understand mlikuwa mnatukana kina nani? Tulikuwa tunakaa chini tunasema sasa hiyo wao wenye wanatukanwa si wenye si tunajua. Sisi ambao tulikuwa close, near and dear, tulikuwa na yeye step by step. What I want to say is this. The death has devastated all of us in one way or the other. We are affected, all of us, in one way or the other. I have a 3-year-old. I tell you this.
Wakati nilimwambia his favorite aunt amepass, alilala chini.
Yes, it is well. Pole.
Alilala chini. Akaanza kulia. Nataka kumaliza. I'm strong.
It's okay.
What I would want you as a chairman of the committee, because hatungeacha hii maneno. Tumejaribu kufanya what we can na tumejaribu kuassociate hata na nyinyi TikTokers. Nataka kusema kwa program you have a space. Please, kama unaona there is something that you've done, mara mingi online mimi siwezi ingia, tunaachia wa magwiji because I saw that top TikTok has its own language. Me personally sitasema I'll ascribe to that. Tumeachia Dikisliki na tukaachia Brian mwenyewe. Please, what I want to urge you as TikTokers, Brian is a young soul.
Wacha tu nitaingia live utaniuliza hizo questions. Si tusikize kwanza.
Please let it not be that mtatuvunjia maisha yake. As much as you are going to support, please, nitaomba hao ambao ni mnaita nani, hao wenye ni admins wenu, yeah?
Yeah.
After the burial, please, if you can sit with you, ndio tuweze kuweka tuweke 2-3 things in place, I will appreciate. Thank you very much. Karibuni because of time.
Thank you very much, Chairman.
Asante sana, pigeni makofi. Sawa sawa. I love
Yes.
I'm MC Genius. Rogers is there. So ningependa hizi candle because anytime from now after tunangoja light ikuje so that we may continue. Nataka hizo candle, nataka uko nayo, you take it. Eh? Wala wamekuja sahi pia you take it the candle. Sawa sawa. Sitaki, nataka tu pale ibaki picha ya Milly.
Mshikie, chukue.
Sawa sawa. Chukua candle.
Achukua mbili mbili. Sasa hii tu aulipi.
Chukua atulipi, ulishalipiwa.
Hiyo chukua, chukua.
Chukua.
Chukua candle kama leo kama token pia.
Unaweza chukua tu mgawe is much.
Yes, chukua candle.
Sawa, kuna wenye leta ingine, kuna wenye wamekaa sahi. Si ndio?
Chukua candle, chukua candle.
If you can play something in the background as we wait for Pablo to nini?
And we want to thank the chairman of this committee for the good work that he has done.
The family committee.
He is up to here. Na mahali ambapo tumefika pia tunamshukuru sana. Na pia naomba pia hao ni binadamu. Tusije tukawapiga tena zaidi tukijua kwamba pia kesho sisi tutapatikana katika situation kama hii. Ni kweli?
Kabisa.
Na binadamu pia ni binadamu, tuna unyonge wetu. We have our fault. Lazima pia hao matiktoka tuelewe. Tuelewe.
Okay, sasa kwa sababu ya muda,
Kuna vile inaweza bebwa Pablo?
okay.
Kuna ile stand ama?
Itaweza kaa tu juu ya speaker.
Huyo anaitwa Mitch.
Mitch, Big Mitch.
The big Mitch.
Big Mitch, eh? Aya. We, because of essence of time, tunataka tukimbie na time.
Wow.
So mi ningependa because of Team Nairobi na this guy naenda kumuita hapa, amekuwa wa maana sana kwa familia na pia kwa team TikTok Nairobi. Obidan, this is your time from Nairobi. Pigeni makofi Obidan akikuja, akikuja. Obidan, wherever you are, come and say something on behalf of TikTokers Nairobi.
So, hi cousins. Hi cousins. Habari ya makuzo. Makuzo wapendane, si ndio? Yeah, so my name is Obidan Dela. Mimi ni kijana wa hapa Nakuru. Tumegrow pale na Wezi Kaptembwa. Tumeteseka pale bondeni. Genius tulikuwa naye pale Nakuru prison.
Ukalelewa Canyon.
Alikuwa ameshikwa na pembe za ndovu. And I am from Nakuru. My name is Obidan Dela. I'm an entertainer. Yeah, me, I'm a DJ and a content creator. Na Milly, she's one of us from TikTok family. Na tunampenda sana. So wale ambao tuko TikTok love guys, you can comment with love emoji for our sister hapo hivyo. Mnaochiwa hapa na watu almost more than 10,000. So wherever you are guys, let's show love. So tumefika hapa hivi kuomboleza our sister Milly. Na Milly tulikuwa tunampenda sana. Hapa kuna watu wa chai? Hakuna hapa watu wa chai Nakuru, si ndio? Yeah, so tungeomba wako
Chai nini?
chai. Chai na sukari.
Chai.
So Milly she was one of us kwa tunapenda sana, and that's what we remember about Milly. So and we are here to say sorry to the family. TikTok is a very big family.
Wengine wangeweza kuja, kuna wale ambao wako mbali maybe kikazi, kuna watu wa Europe, kuna watu wa Saudia, kuna watu wa Kenya. Na mimi nimefika hapo on behalf of our TikTok family. So as TikTok family tuli play a very big role. Tulisaidia kuchanga na wale wote ambao walichangisha wakasaidia kuchanga ku make sure that Milly has a decent send off. God bless you. Na we are just here to say sorry to the family. So maybe a message to the family members ni tupendane. This is a high time that we need to be strong together na tukuwe na unity for Milly wherever Milly she is. Najua pia amefurahia ku make sure that tuko hapa sisi wote, si ndio? So najua bado liko Friday, wale ambao mngependa kusafiri pia ama wale ambao team TikTok, wale ambao mko mbali, tutakuwa pale South Cemetery Nakuru on Friday. Time ni saa ngapi asubuhi? 10.
By 9.
Kuanzia 9.
Umash.
Yeah, so from 9 guys, wale ambao mna travel Friday ndo siku ya burial na mnakaribishwa sana sana sana. So on behalf of TikTok family, we want to say sorry to the family and tunawapenda sana, na hata baada ya mazishi bado tutazidi bado kuwasaidia sisi kama TikTok family. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you.
Tumpigie Obedan makofi tafadhali kwa kazi nzuri ambayo amefanya.
Thank you very much. Okay, alafu ni vizuri sana.
Okay. Endelea ya.
Ni vizuri sana. Let us acknowledge the family, and I want to invite on behalf of the family
Dishon. Slick.
Slick Dishon Slick Mayore
Nkayo.
Slick, I hope unaelewa hiyo German.
Kijerumani.
Dick Slick Ichongo igao utatebie program inaenda aje, si ndio? Ni vizuri kama family members wako na you can do intro kidogo and then you say your tribute na utuambie tupeleke na mtaratara, then tutajipanga next.
Oh, sorry.
I think Dishon, you will introduce the immediate family ambayo iko hapa. Tumesikia hao sijui wadogo nini na nini ema. Jeff.
Saseni guys. No hope mko fiti. Yeah, mi naitwa Dickson. Najua wengi pengine hamnijui. Naitwa Dickson, kwa majina ingine wenye wananijua kama Dicky Slick. Mimi ndio ndugu ya Milka. Milka the late ni dadangu mkubwa. Yeye ndiye alikuwa anatuangalia sana since mom alifanya kutuacha. Alikuwa na sisi though, kawaida tulikuwa vichwa ngumu, tulikuwa tunamsumbua wakati mwingine, but alikuwa demu poa. Yeah, alifanya kutu raise, tukapata kulearn mambo mingi sana kutoka kwake. Yeah, so alitu raise tukiwa wengi sana. Mom akitoka alituacha, mimi nilikuwa class 7 I guess. Yeah, class 7 akapick kutoka hapo, na before hapo, before mom afanye kuondoka, alikuwa bado ana support, yeye alikuwa kama breadwinner. So amefanya kupick hiyo familia kutoka hapo, akatuangalia mimi pamoja na ndugu yangu Evans. Sisi ni twins. Though, sijui kama mnajua kitu inaitwa identical twins. Yeah, unidentical twins, kama sijakosea ni twins, ni twins wenye tulizaliwa kwa wakati mmoja but hatufanani kabisa, hatutoshani.
Fraternals. That is fraternals.
Flat tummy.
Fraternals.
Wanaitwa Fraternal.
Ati flat tummy.
Sawa, sawa, ni hiyo jina hiyo.
Hiyo Fraternal.
Fraternal. Fraternals.
Yeah, hiyo. Okay, thanks. Okay, so sisi tuko hivyo. Sisi ni twins, mimi na ndugu yangu ako tu hapa anaitwa Evans. Sijui kama anaitwa Evans.
Evans Songea tafadhali. Ni vizuri pia watu kuona. Evans Songea mahali ambapo uko.
Evans. Yeah, kuna dadangu
Njoo njoo tu hapa tafadhali.
anaitwa Susan.
Susan tafadhali. Njoo Susan.
Susan, Asante, karibu.
Ivan. Ivan.
Kuna Night.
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 Na wamebeba.
Karibu Night.
Kuna Ida.
Ida, Night, Ida. Naomba wote familia wakuje hapa. Ni vizuri pia watu kuwajua. Huyo ni Ida.
Yeah.
Night.
So na kuna Brighton, kuna Brighton
Okay.
That's Ida.
ambaye ni last born wetu.
Brighton, the last born.
Brighton.
Sijui kama ako hapa kwa watoto nilisikia walikuwa wanaachwa kwa nyumba.
Okay, ni mdogo.
So
Ndio huyo nimeona.
Brighton yuko.
Ama si huyu?
Hapana. Brighton ako hapa.
Oh, ah. Ah, sawa.
So Ida, huyo ni Ida mwenye alikuwa na walibaki na dadangu after sisi kutoka, mimi sisi wote hivi tulijipatia shughuli, of which mimi tukiwa na ndugu yangu Evans tulikuwa tumebaki, after mama ametoka tulibaki kwa nyumba yake, so wakafanya kutupick kutoka hapo. Life, simuelewa mambo na life, itafika mahali obvious unajistukia wewe mwenyewe, unasikia tu kutoka kufanya shughuli zako mwenyewe. So mimi na Evans tulijipatia shughuli, tukaenda kuangalia mambo mengine, kukua kuzoea life huku nje. Wakabaki Ida pamoja na Brighton ambaye hayuko hapa, last born wetu. So hao ndo walibaki na yeye mpaka kwa sasa. Yeah, so nikimalizia sikuwa na mengi ya kusema.
Amevaa yellow.
Nashukuru sana kwa kuwa pamoja. Siku expect brotherhood and sisterhood yenye nimeona hapa, and I believe sisi wote tuko kama one family, si hii peke yake, sisi wote ni watu moja. Thanks kwa kukuja. Alafu
Thank you for the love.
nimepewa information kwenye watataka kuona the body iliyoko kwa Umash. Umash iko past pipeline, no?
Yeah.
Yeah, past pipeline iko tu hapo kwa barabara. So kwa hayo machache, poleni na asanteni kwa kuweza kushow up.
Thank you too.
So nitapatia hawa dada zangu wa communicate pia.
Habari zenu. Kwa majina naitwa Night, Sister Milka Carbon. I hope kuna wenye wamekuwa wakiniona TikTok na yeye sometimes. I loved her very much.
It is well, mama.
Rest in
It is well.
It is well.
It is well.
It is well.
Okay, habari zenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati huu namshukuru Mungu kwa kuwa amekuwa mwaminifu kwetu. Mbali huu tunasema yeye ni Ebeneza. Nawashukuru sana watu wa TikTok. Kwa hakika mmekuwa upande wetu. Hata kama kuna misunderstanding hapa na pale, tunawashukuru tu sana. Mimi kwa majina naitwa Susan Phoebe. Okay, wacha tu nijiambie. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio yule mnasema nilimtemea mate. Sasa wacha niwaambie, sio hivyo. Sio hivyo kabisa. Wacha tu niongee nitoke. Mimi na Milka tunapendana sana. Tunapendana. Na hakuna mwenye angeweza hata kunitenganisha na sistangu. Hiyo tu ni misunderstanding na sikuwahi mtemea mate. Tafadhali. Juu wengi wenu wamekuwa wakiuliza huyo Phoebe yako wapi? I'm not guilty. Ndio huyo mimi. Unajua amtujui. Sisi tunajuana sisi kwa wenyewe. Kwa ground kuna venye mnajijua, lakini tukikuja kibinafsi we know each other well. Na nina advice, msiwaingilia watu wenye wametoka tumbo moja, hamujui ni nini. Milka alikuwa ananipenda. Despite alikuwa anasema venye alisema, hiyo ni kuongea tu. Na mimi Hiyo yenye alisema sijui kusameana, kusameana, Milka mimi namjua. Hakuna mwenye amjui kwa familia yangu. Mandugu zangu ndio hawa. Mnaweza wauliza kama nilimtemea mate kwa matanga ya mamangu. Sikuwahi fanya hivyo. Sikuwahi fanya hivyo. Na ninasema wacha soul yake i rest in peace. I still love her. I still love her.
Asante.
Mbarikiwe.
Asante sana, tupigie makofi jamani. Anatuambia poleni, poleni sana kama familia, poleni sana. Najua Mungu wakati huu ambao ni mgumu ataweza kuwasaidia.
Kabisa. Na ningeomba asante sana.
Asanteni. Yes, unajua Genius, kuna kuwa kitu fulani inasemwa hivi.
Ndio, ndio. Kabisa.
When you put your life in public, be ready to be scrutinized.
Okay. Okay.
Kama hujui wala kama unajua.
Kabisa.
So wale ambao wako TikTok, mimi siko TikTok. When you are in TikTok and you put your life in public, be ready to be scrutinized.
Public.
Now they will not give you any time to justify your point.
Sure.
Si ni kweli? And the public court doesn't give you time to say you are guilty or not.
Not.
So ukiwa TikTok, ndugu yangu, dadangu, usilalamike. Kuwa tu kuwa ready.
Ukubali. Na ukubali. Na ukubali pia.
Sasa hata mimi leo nikitoa tu nguo nikae uchi, si niko ready watu waone vitu zangu.
Chai ikikuja.
Na nitajitetea ati nilikuwa ni longi ni kubwa.
Utajitetea ukiwa wapi?
Nitajitetea nikiwa wapi? So when you are in TikTok na umekubali hiyo maisha ya TikTok, kuwa ready the public court kujudge either negatively or positively.
Positive.
The next
All said and done, we have a good friend. Yeye ni kwa mimi nimemjua sana through Facebook na initiative yake ya askari ni binadamu. Kindly 1 minute aseme kitu, allow me to call Ondimu. Yeye pia amekuwa msaada tena sana kwa hii familia.
Huyu ni mtu ambaye wa nguvu sana, anaitwa polisi sio nini?
Binadamu, askari ni binadamu.
Oh, polisi, okay, sawa sawa. All right.
Asanteni sana. Before niongee, kama unajua umekalia hapo juu, shuka. I don't want to write a statement today. Shuka please.
Ama pia hiyo ni TikTok. Labda ni content.
Shuka kama umeketi hapo juu, you know, huwezi jua, accident ni accident.
Yes, acha niangalie.
We don't want to lose someone here.
Yeah.
Tuko kwa mazishi.
Tusonge tu huku, maanake naambia tusonge huku mbele.
Yeah. Anything that can happen kando na sisi hapa will not be responsible.
Ndio hiyo.
Mimi sitashikwa tena nianze kuexplain. Right now we are going through a lot. Sana sana kikazi mimi, and as I stand before you here, sioni haya because kikazi tumetusiwa, tumerushiwa mawe hapa London na kukaliki, lakini ningeomba pia tuendelee tu kujua sisi ni wanadamu na nyinyi pia ni wanadamu. Wananiita Sami Ondimu Ngare, nafanya kazi hapa Bahati Nakuru, ni askari, ni mzazi, pia ni content creator. Sana sana mimi najihusisha zaidi na Facebook, though TikTok niko partially. I shared kidogo na Milly on a personal ground, and I reacted when I saw some videos came out after Milly amepass, and I had to write what I wrote. I know some of you saw it. And one message, thank you very much for the family. Wame clarify exactly what took Milly. Si kila mtu anaelewa. But again, on what I had posted earlier, it was all about what the videos that came out. Si kila mtu ameziona zile zenye zimekuwa zikireact nini nini. My message to you, and this one I always tell my daughters, if I've never raised my hand to mama yao, let no man raise a hand to my daughters. Did you get the message? Did you get the message? You can still be single and survive. Kuna watoto hapa wa single mothers and they are still surviving. Are we together? So mtu asije akakwambia ati marriage until what? Sijui ati death to us. Please, please. Whatever I own, my daughters watarudi kwangu na wakae. Sijakwambia usiolewe. Kuna mahali nimekwambia usiolewe? But if it doesn't work, if it doesn't work, you don't have to fall. Men who are here, it's only a coward or men who never raised hand in class will raise hands On their women. If you never raise a hand to answer a question in class, utapata time ya raise hand on your woman. Respect those women, and women respect wanaume. To the family. Najua ni mzigo mkubwa sana. I come from Kisii. KC wanasema makweli makoro. Though it's so new wakati inakupata wewe. Sijui kama Wakisii wako hapa wameelewa. Umeelewa? Yeah, so ikikupata wewe, huo msemo wa Kisii makweli makoro, ati kifo ni vitu za kitambo, si ndio? Lakini inakuwa so new to you. As TikTokers, Facebook, tafadhali, there is a family that has been left behind. Sana sana mimi mtaniruhusu tu niongee kuhusu watoto. Those kids wasikose.
Yako.
Waende tu shule na wakule. Because hiyo ndio itaitwa friendship mzuri when we come together and look at those children. Obida na ako hapa, sister ako hapa. Whatever happens on social media, whatever happens on TikTok, sometimes ningeomba tu kwa hii muda kidogo, let's give family time to mourn their sister na wamzike. Na hata ikiisha baadaye, sometimes wacha tusameane. Kuna vitu nyingi zina happen. But again, you also don't have to, life zetu ni za maana zaidi kuliko hii mitandao yenye tuko nayo, si ndio? Can we allow family wabury sister yao? Whatever happened wakiwa hai, we don't have to sit saizi kama amekufa. Whether walitusiana, whether walitemeana mate, it's none of our business, si ndio?
Sure.
Yeah.
Chochote that happened Milly akiwa hai, tuachane nayo. Thank you very much. Na tafadhali naomba tu kwa niaba ya askari wa Nakuru, tupendane na tukiishi pamoja kama ndugu, will also serve you very well. Naona aibu sana nikiona tukipigwa na wenzangu pia wakiwapiga, so we are just creating that relationship ikuwe mzuri so that we live in harmony. Mimi ni mzazi, tuishi tu mzuri. Pastor, Tupige mawe.
Kabisa.
Asanteni.
Asante. Mimi ni mtumishi na huyu ni askari wetu mzuri sana.
Pastor Rogers. Pastor Rogers.
Lakini pia mtumishi tutaheshimu sana askari sana. Lakini pia Ojwang haki yake itafanya nini? Itapatikana.
Kwa sasa tunaendelea vizuri. Ningependa on behalf of, si kuna TikTokers from Nakuru. Maybe kama kuna mmoja anaweza ongea, nikisoma Psalms 23 verse 4 inasema, even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Ningeomba TikTokers from Nakuru, any representative, ama mtu ako na
TikTokers wa Nakuru, kabla tuimbe nyimbo moja, TikTokers.
Shakira.
TikTokers.
Shakira.
TikTok ako live? Si, wako live? Si anaweza shikiwa simu akuje.
Ako wapi?
Ako tap tap. So my dear sister, Tindi hajakuja, lakini kuna my sister over here.
Tindi, Tindi ako wapi? Tindi.
My sister, come over here.
Tindi ako wapi?
Karibia, karibia.
Ndio tukujue sasa, we are proud of you. Nimezaliwa pale Ronda. Huyu ni Flamingo, wewe umezaliwa pia hapa Nakuru?
Unasemanga Runda ya O. Don't say Ronda.
Umezaliwa pia hapa Nakuru? Umezaliwa wapi?
Runda ya O. Umezaliwa wapi?
Mashimoni.
Unaishi wapi?
Milimani.
Wapi?
Wapi yake?
Naka Estate.
Ah, before Naka, Naka haikuwa kwa hii miaka yako.
Wewe ni
Wewe sema tu Sema Naka.
Wewe ni wa nyuma. Sema Canyon. Kuja, sema Canyon.
Kuja.
Kwani Canyon tu ni jina mbaya?
Ah, kuna mwingine pia TikTok Nakuru tafadhali.
Kuna mwingine?
TikTok Nakuru ndo huyu, kuja.
Wapi? Kuja tu.
Si kuja hata ndio tuseme page yako ilaikiwe vitu kama hizo.
Si ukuje,
What's the name of your page? Inaitwa nini hiyo page yako? Eh?
Kuja, kuja.
Ati?
Ndo huyu.
Shakira na Shami, let us like like tap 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 tap.
Ndo huyu.
Shakira na Shami tap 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 like like.
Aya, kuna huyu mwingine.
Shakira na Shami.
Aya.
For ati?
Sema hizo vitu. Sema hizo vitu zikutoke.
Hello.
Good evening.
Evening.
Lois. Lakini kwa TikTok ni Monique. Kuna video tulifanya na Milly akikujia mboga kwangu. That was the first time to meet naye na tumeinteract like 4 or 3 times.
Sina words. Ilikuwa mito. Alikuwa anapenda hizo mboga za kienyeji.
Ile kali mito ile kali.
Ilikuwa ile soft.
Yes. Oh.
So what I'm saying, Milly was nice. Alikuwa, she was just a vibe. Hiyo tu ndo naweza sema. Just a rest in peace.
Amen.
Mnaweza ni follow pia.
Unaitwa nani?
Monique 254.
Monique nani? Monique 254, Monique 254, follow, tap tap, follow host, tap tap, like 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 like, tuma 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 reds, tuma flowers, tuma mangoes.
Ngoja, kuna moja inakuwa kubwa. Sema lion, lion.
Lion. Ile kwa
Hey.
Shari na Shami, Shani na Shami, tap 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 tap.
We, Shari na Shami tunaingia match siku gani? Obina tunaingia match siku gani? Ututoe kwa blocks, si ndio? Hata mimi mnaweza ni follow at MC Genius. MC Genius Gwiji.
Mimi siko huko.
Mlio hata huko Facebook na ma comments na ma
Yes. Mimi ni vita nataka. Kuna jamaa fulani ule wa TikTok angekuja hapa tupigane na yeye. Ule Masai, ndio nani ule? Huyo.
huyo.
Mwambieni I need a fight with him.
Eh?
Yes. Okay.
We takuletea tu githaiga wa chai.
Wewe utapiga ni nani huyo?
Okay. We.
Wa.
We.
Wa.
We.
Wa.
So, wacha tupige pambio moja alafu so that we may tusisahau, we are doing it for Milly. We are doing it for then okay. All right. We hii haiwezi pita.
Wa.
Hii haiwezi pita. Mtoto wa Milly anaomba tukipiga hii pambio akuje hapa azungumze.
Of course.
Wangapi wanasema akuje azungumze?
Yes.
Azungumze. Let us set the mood. So Pastor Rogers, Pastor Rogers,
Hey. Pambio tena.
hata cha kutumaini sina.
Okay.
Thank you.
Tuimbe gani?
Mtaka gani?
Gani?
Till we meet.
Gani?
Wimbo mzuri.
Kama gani? Wewe umesema hakuna gani?
Gai muradhimi ara.
Unajua?
What a friend we have in Jesus.
Ama tuimbe salama. Salama rohoni, ni salama rohoni mwa, salama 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 rohoni, ni salama salama rohoni mwangu, ingawa shetani atanitesa, nitajibu mtu ono kwa Kristo.
Yes.
Kristo ameona unyonge wangu, ni salama salama rohoni mwangu, salama salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Unajua kitu nzuri kuwasha candle, kuwasha candle. Sawa sawa, ina maana, si ndio? Inatupatia hope na nguvu, na bado soul yake itabaki kwetu, si ndio? Na yeye bado akibaki, mwanga inaendelea. Sawa sawa, kwa maisha inaweza zima, si ndio? Kumaanisha maisha yetu pia inaweza zima. So angalia, be a candle, na kuwa ule mtu candle ya mwenzako, sikubali candle ya mwenzako pia iweze kuzima. Kwa marefu na mapana ataweza. Slick, ningependa kuna wale Slick, nataka Slick aweze kuja ndio akaribishe.
Brighton.
Kuna Brighton hapa na kuna the daughter, si ndio?
Okay.
Wanaweza kuja hapa kindly if they have something.
Brighton is the son.
So that you can get
Karibuni, njoo.
No, no, no. Just go.
Just say anything.
Wacha Slick akuje ndio afanye introduction kwa sababu yeye ndio alikuwa na
Watu wanataka kujua.
Okay, poleni. Sikukuwa aware kama watoto nilikuwa nimewaacha huko, so nilijua huko. Sheila amefanya kunihanda, amesema anataka kusalimia TikTok family na awa appreciate kwa kuweza kukua pamoja nao. Sheila na Brian ako wapi? Brighton.
Brighton, go. No, just go.
So huyu ndio last born wetu mwenye Milka alikuwa amebaki na
No, all of them, all of them.
Brian Kapo.
So you can just You can put it off because they're live.
Brian. Brian. So ndio huyo ata communicate.
Then do not put the camera.
Saseni, naitwa Brighton. Milka ndo alikuwa ananichunga, alikuwa my first born sister, first born, na kwa tutamweka kama memory tukiwasha candles na tutaendelea tu kumkumbuka.
Okay, asante.
It's okay.
Sheila. Sheila will not speak. She doesn't want camera. So naomba tu atazungumzia pale na nyinyi msimchukue kamera. Yes. Na Sheila, she's a good girl. We get there?
We get.
Alles good?
Alles good.
Okay.
Hi guys, thank you all for coming. I'd like to say I really love my mom so much. Even though she's gone, she'll forever stay in my heart. And I'd like to say that her life wasn't a joke and she mattered. And she was my role model, and I'm basically her copy, but in a different font and color. But I literally love my mom so much, and it's such a painful loss because moms are irreplaceable. There's none that can change a mom. There's no woman that will come into my life and be my mom. Because I truly love my mom so much. And my mom was the type of person that if she sees a hungry person, she'd help them. A homeless person, she'd help them. And yet again, I'm going to speak during her funeral. I'd like to say that even if you record, it won't change the fact that she's gone. Because some people are using her death as a joke. And it's really not funny. Because I saw a post that's mimicking me. They don't even know how to spell my name right. And I'm like, are these people okay? But at the end of the day, yes, we need help. Yes, we need the support, all the support we can get. But I'd like to say my mom's life wasn't a joke. And even though she was TikTok famous, or what some people like to call it, she was also a mom and a very great soul. And I'm very proud to say that I'm going to carry on her legacy. And I would definitely, I wouldn't say I try create a better future for myself and the rest of my family members, because I'm not the only child. I have a sibling and two kids that were raised as siblings that are like siblings to me as well. And I truly love them with all my heart. And I just like to say right now I'm being strong because that's what my mom would have wanted, and that's what she taught me to be. Because I truly do love my mom. And I know I'm yapping so much, but I love talking, and my mom was so amazing, literally the most amazing person and most gorgeous person I'll ever meet and I will ever stand by, and she'll always support me. She's literally my guardian angel right now from afar, but I truly do love her. And thank you all for your support. And that's all I have to say for now, because if I continue talking, I won't be done till today. I'll probably finish God knows when. But thank you.
Danke Schatze, danke.
Wow.
Bitte Besserung, ja.
Wow.
Si ni watu tumetravel, tumetravel.
Piga makofi.
Mbona kutravel? Umesikia lugha?
Kaile English.
Umesikia lugha kwanza?
Fonts and Fonts and You've traveled all over the world.
Umesikia lugha? We have traveled all over.
So Victor, kindly Victor. Victor unahitajika kwa nyumba. Kindly Victor. Victor, wherever you are, unahitajika kwa nyumba saa hii. Sawa sawa. We want to go another notch, alafu ndio tu washe candle. Kila mtu alikuwa na candle? Candle? Candle. So we want, on behalf of the entertainment gurus, Entertainment, the artist, on behalf of Nakuru Fraternity. I want to invite the incoming
MCA Menengai.
MCA.
Na kabla ya Menengai MC akuje, tuna message kutoka kwa boss wa Wave XO ambaye ni mheshimiwa na ametumana hapa.
Okay.
Na unaona kweli amefanya vizuri, tumepata 10,000 hapa na pia akanunua candles na candles zote hapa. Ni vyema pia akuje tu aseme neno moja.
One word.
Yeah, neno moja. Karibu sana kutoka Wave XO.
You can say pass the tribute.
Utuambie Wave XO nini? Hizo ni BNB ziko wapi?
Thank you very much. My name is Weldon Kibet. Wengine wananiita Sultan. I want to thank you for this group that has come here to support the family of Milly. And from Wave Exo Fraternity, I want to say pole sana. I've admired the strength of this lady. She's a strong lady also, the daughter of Milly. I know you'll keep the legacy also. And I think losing a mother is a very strong pain. And I really feel that this daughter is... Hebu tumpigie makofi tafadhali. And for those who will be coming to Exo tonight, kuna Inca Sounds, so also tutaambia Inca Sounds waimbe kwa songs za kumwave goodbye Milly. Milly was a good friend. And entertainment industry tumelost customer wetu. Kama tulikuwa tunauza milioni 1, tulikuwa tunauza 980. So it's a great loss to us. It's a great loss for the business community in Nakuru also. And we want to say, as we are still alive, please let's make use of the friends that we have. We call them, we be with them every time. Tukiona wako na pain, we be close to them, we call them to juliane hali when we're still alive. Because right now, Milly is no more. We want to say, Milly, rest in peace and God bless you all. Thank you very much.
Asante.
Asante sana. So, on behalf of entertainment industry, I would love to invite Mheshimiwa Gito, Menengai East Ward incoming MCA.
Mheshimiwa MCA.
Pigeni makofi.
Asante sana mheshimiwa. Karibu sana.
Good evening. Flash time is high. Flash time is high. Makuzo high. Makuzo high. Kwa majina naitwa Sami Gito. Sami Gito is a friend who has lost a friend called Milly. I knew Milly way back nikiwa campus. Hiyo wakati nilikuwa na Racecourse. Ever since we've been friends. Milly, to the entertainment industry in Nakuru, we've lost mtu alikuwa anapenda, mnaelewa. She was a customer nikiwa pale Wevexo. Right now niko pale Platinum, alikuwa customer wetu. She was a regular in almost all entertainment joints in Nakuru. To the TikTok family, wakiongozwa na my brother Obidan Dela, asanteni sana kwa ile kazi mmefanya. To the committee that is in Nakuru, wakiongozwa na my friend Kate, Magi, and the others ambao tumekuwa na wao, ile kazi ambayo mmefanya ni kazi mzuri sana. My plea today would be, Milly alikuwa rafiki yetu sisi wote. Milly alikuwa celebrity. Let us give Milly the best send off ever. Tutokee mazishi yake, tumpatie the best send off ever. To the family, my deepest condolences to you. I know she's left a big gap, lakini marafiki ambao Milly alikuwa nao, I believe watazidi kusimama na nyinyi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Ikifika hiyo wakati mwingine tutakuja tuongee mambo ya siasa, but kwa leo, may Milli's soul rest in eternal peace. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Pigeni makofi. TikTok family, mko area? Yes. Tap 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 the screen, tap tap the screen. Share the live, share the live, share the live. Nini ingine anasema? Share the live, send a rose, send a rose.
Send roses, send roses, send roses.
Send a lion, send a lion.
Tap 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 tap.
For Milly.
Ule mama alikuwa anasema tap tap Tapu tap tapu tap.
Sawa sawa.
Yes.
Thank you.
Aya, we.
Wa.
We.
Wa.
We.
War.
Kile mtu ako na candle above the, oh, sorry. Weka hivi above the head candle, weka hivi tuone. Tutaka kuingia kwa hiyo set, si ndio? So about this hour, wenye wanijui naitwa MC Genius.
Candle zenyu ziko?
Sawa sawa. Kabla ya candle ya kwanza ya familia, I want to acknowledge pia the presence of award-winning artist East and Central Africa, Lexil, wherever you are, Lexil. Lexil, kuja tu fanye hivi tu. Uko sawa? Is part and parcel of this family. So I want Pastor Rogers, you can share a word, then family, the first candle, family nyinyi ndio mtakuwa mnawasha. Mili, kuna wimbo alikuwa anapendanga inaitwa El Shaddai. Wangapi wanajua El Shaddai? El Shaddai. Siski? El Shaddai. So DJ, if you have it, well, Pasia anatafuta a verse for a day. Sasa niguzishie kitu kwa background so that we may sing. That was the favorite yake. Kwa wale wote wamekaa na yeye. If you know the nini, we can sing along as pastor anatafuta, si ndio? So, ninawa prepare psychologically.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can do nothing, do nothing at all. So what, if you're stupid then you know it's nothing wrong. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how.
With you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can do nothing, do nothing at all. So what if you're stupid and you know it's nothing wrong. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing.
As a family unapitia saizi magumu sana. Watu wengine hawezi elewa, ni nyinyi peke yenu mnaelewa. But Mungu ni mwaminifu sana na ni baba ya baba ya mayatima, mume wa wajane. Even though Milly is not in the midst, but God will not leave you. You need to trust in him, because he says in Philippians that he says that be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving let your requests be known unto God. And the peace of God, which passeth all understanding, shall keep your hearts and minds through Christ Jesus. Don't seek help from any other person from now. Don't seek help or advice from other people, because at the end of the day, they will not help you. The only person who understands you more than anyone is only God. Na Mungu wetu ni Mungu ambaye hawezi kukuletea lawama, yani mean, hawezi kuja na lawama katika maisha yenu. He will not question you. He will not ask you that you did this and this and this. I want to urge you as a family, let us put ourselves into God. Let us be prayerful, and I know God will not leave you. I know it's a hard time now. There are many questions that you need, and they need answers. There's, I mean, young kids that have been left around with you, and you are asking yourself, like, what will come forth, mambo ya shule na mambo mengine. But let me tell you one thing, our God ni Mungu ambaye akiahidi lazima atatimiza. Si kama binadamu ambaye anasahau, si kama binadamu ambaye anaweza, I mean, promise kitu na akose kutimiza. Sisi wote tutaenda, sisi wote. Hata leo mtabaki peke yenu. Baada ya kuzika mtabaki tu peke yenu hapo, mtashindwa cha kufanya. But let me tell you one thing, our God is faithful. I want you to help us pray for this family wherever you are. Hata kama sijasema umeokoka or anything, just utter any word to this family. I know it's a hard time they're going through. The sisters, the young boys, these are young boys. And nimeona hata the brothers, like, ni mimi ni mkubwa kwao. They are passing through a lot. Hawana any means saizi, hawana anything. They don't have parents ambao they will lean on them. It's only us who are here. Father, I ask you to bless this family, God. They don't have anyone to be with them. They are passing through a lot of issues. I want to just utter any words to them. Ambia tu Mungu neno moja katika hii familia. Neno lako moja linaweza kuwa ni nguzo katika hii familia. Neno lako moja linaweza kuwa ni sababu nzuri ya hii familia kusmile. Neno lako moja linaweza kuwa ni, I mean, it's a comfort to them. Baba, ninasema ni asante katika hii familia. Mungu wangu, wanapitia mambo magumu wakati huu. Wanashindwa mahali pa kuenda, wanashindwa hata majibu watapata wapi. Lakini wewe ndio tegemeo letu tu, Mungu wangu. Sisi wote tukitoka hapa, najua Roho wako Mtakatifu atakuwa nao. Watoto ambao wamewachwa, Mungu wangu, hawatakosa chakula wala hawatakosa hata maji ya kunywa, kwa sababu najua you'll provide for them in any particular time they will be calling your name. What I ask you, God, hata kama Milly mahali ambapo hako Mungu, hata kama alikuwa amekujua ama hajakujua, naomba umsamehe dhambi zake mahali ambapo hapo, umkubali tu kama mwanao Mungu wangu, kwa sababu wewe si binadamu ambaye unakuwa na kinyongo wala ukosa kusamehe. Ingekuwa ni binadamu anatuhesabia dhambi zetu moja kwa moja, sijui hata tungekuwa wapi, lakini wewe ni Mungu wa rehema. Naomba rehema zako zikuwe na hii familia wakati huu. Baba, nasema ni asante kwa kila jambo ambalo umefanya, na kuja kinyume cha muovu shetani na kazi yake dhidi ya familia hii, nasema haitafaulu. Kama kuna mipango yote ya shetani ambayo imepangwa wasije wakafaulu, wakosane katika hali hii ngumu, waitane majina, Mungu wangu naomba ukue katikati yao. Na kama kuna maneno ama mishale ambayo zimetungwa dhidi yao kutoka kwa internet, mishale ambayo zimetungwa dhidi yao kutoka kwa internet, Mishale ambazo zimetumwa dhidi yao kutoka kwa internet zako za kivita sasa watetee katika hii hali ngumu, Mungu wangu, wapanguze katika mioyo yao ama wanahisi kwamba imekuwa weak, Baba yangu, na ukifanya hivyo sifa na shukrani tutakurudishia. Tunapoenda kumlaza dada yetu siku ya Friday, Mungu wangu, uwe nao, uwe nao katika hiyo hali. Baada ya kumaliza, Baba, ukuwe nao, warehemu Mungu wangu. Let destiny connect us into their life. People who don't know them, they will come and help them all over the country. There will be a call from Germany, there will be a call from Sweden, there will be a call from Norway. They will be asking where is the family of Milly so that I can chip in and help them, Father. Those are the people that we ask now in the mighty name of the Lord Jesus Christ. I ask you for favor upon their life. Anyone of this family who is asking for job, God, may you provide for them. Anyone who is asking for assistance, may you provide for them. The one who are going to school, they will never be the tail, but the head. In the mighty name of Jesus. Give them Solomonic wisdom in any decision that they will be making, God. Let it be a positive decision that will help them, Father. I ask you, God, to be with them. Oh, don't forsake them at this particular time. This is the time that they need you much, Jesus. This is the time that they need some comfort, Father. And I know, God, you will not forsake them, Father. You are the merciful God. You are a God of God. Father, I call your name now. Let your Holy Spirit come to them now. Let them guide them, comfort them, Father, during this hard time. And the people who are traveling, coming for this burial, I ask you to protect them with the blood of your Son, Jesus Christ, that was shed in Calvary. To the family, wherever they are, they will not participate or come, Father. I ask you also to protect and guide them, Father. As we go back to our various home, may your peace that surpasses human understanding to be with us. I do pray and believe in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Amen.
Haya. Haya, kuna emergency KAQ 382F, dereva hilo gari aende akatusaidie pale. Kwa sasa ningependa family mchukue candles na muweze kuchukua. Ningependa Rogers asaidie kuwasha. So my DJ, you can play something on the background, and then we'll start with the love. And then the TikTok family, all friends and family, baada ya familia, all friends, tutatengeneza your love. Haya, tusonge nyuma kidogo. After the love, tutaanza hapa. KAQ tafadhali, the driver of KAQ. There is a sick person umemzuia kutoka, tafadhali. To save your soul. So, family, continue family, continue family. DJ, you can play something on the background. KAQ 382F. Kwani hamjui gari zenyu? Tafadhali. Kauli chukua haya. Wait, give me the other microphone kindly. The other microphone. KAQ 382F.
Jamani.
Tusaidie. Tusaidie. Aya, family, family, if you're part of the family, kindly come and tuendelee na with the love. Family wakimaliza na sisi tuendelee. Tumejidivide in team. Aya, team Sami Ondimo, aya, team Obidan. Obidan will continue with the loved ones, with the love. After family, team Obidan, the other team that was here, team Obidan, umalizie your love after family, kindly. Slow but sure. And then the other team, tukimalizia pale, team Sami Ondimo, tunaweza endelea na M. Let's do it in a unison manner. So my DJ, keep it rolling, keep it rolling, keep it rolling. Thank you very much, the TikTok family. Thank you very much, friends of me.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me Me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can do nothing, do nothing at all. So what if you're stupid and you know it's nothing wrong? You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we fall.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.